Ikiwa mapigano yanaendelea kufanyika nchini Ukraine na Bongo5 kama kawaida tuko kwa ajili ya kukujuza update mbalimbali ambazo zinaendelea nchini Ukraine katika vita yao dhidi ya Urusi. Katika taarifa kadhaa ambazo zimesambaa asubuhi hii ni kwamba Urusi yaishtumu Marekani kwa kufadhili utafiti silaha za kibiolojia Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeishtumu Marekani kwa kufadhili mpango wa silaha za kibiolojia nchini Ukraine, ikisema kuwa imepata ushahidi wa hayo katika maabara ya Ukraine. Lengo la utafiti huu wa kibiolojia unaofadhiliwa na Pentagon nchini Ukraine ilikuwa ni kuunda utaratibu wa kuenea kwa siri kwa vimelea hatari. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Igor Konashenkov amesema katika taarifa yake ya asubuhi kuhusu mzozo wa Ukraine. Kulingana na afisa huyo, Moscow imepata nyaraka zinazowasilisha na wafanyakazi wa maabara ya Ukraine, akimaanisha uhamishaji wa nyenzo za kibinadamu zinazochukuliwa nchini Ukraine kwenda nchini nje kwa ombi la wawakilishi wa Marekani. Bwana Konashenkov pia ametaja mradi wa Marekani juu ya uhamisho wa Pentagon na ndege mwitu wanaohama kati ya Ukraine, Urusi na nchi nyingine za jirani. Amehakikisha kwamba Marekani ilikuwa inapanga kuendesha kazi ya pathogens ya ndege na popo nchini Ukraine mwaka 2022 na pia juu ya uwezekano wa kuenea kwa homa ya nguruwe kutoka Afrika na anthrax. Marekani na Ukraine zimekanusha kuwepo kwa maabara zinazonuiwa kuzalisha silaha za kibiolojia nchini humo. Urusi ilikuwa tayari imeishtumu Marekani mnamo mwaka 2018 kwa kufanya majaribio ya kibiolojia kwa siri katika maabara huko Georgia. Jamhuri nyingine za zamani za Sovieti ambayo kama Ukraine inalenga kujiunga na NATO na Umoja wa EU. Tunaendelea kupatia taarifa mbalimbali zinazotokea nchini Ukraine. Mimi naitwa Elmando kutoka hapa Bongo5. Jeshi la Urusi laizingira Kiev. Picha za satellite za msafara wa Urusi karibu na Kiev zinaonekana kuonyesha vikosi vikitumwa tena katika maeneo ya karibu na hivyo kuashiria msukumo mpya wa kuelekea mjini mkuu wa Ukraine. Kulingana na Maxar Technology, sehemu ya msafara huo ambao unaonekana mara ya mwisho kaskazini magharibi mwa uwanja wa ndege wa Antonov uliopo karibu umehamia katika miji inayozunguka Maxar. Ilisema kuwa picha zaonyesha sehemu nyingine za msafara wa kaskazini zimepanga karibu na Lubyanka na kuweka sehemu ya mizinga karibu. Mapema siku ya Alhamisi, afisa mkuu wa ulinzi wa Marekani alisema kuwa vikosi vya Urusi vimesogea maili 3 kilomita 5 karibu na mji mkuu wa Ukraine Kiev katika muda wa saa 24 zilizopita, huku dalili zikionyesha kwamba Urusi ni kama imejipanga kurudi upya baada ya leo kuripotiwa kwamba Urusi imeshambulia baadhi ya miji mingine nchini Ukraine. Katika baadhi ya habari ambazo zimetokea, na hapa nakupa vichwa vya habari hizo. Wanajeshi waonekana wamekusanyika kati ya miti karibu na Lubyanka. Ushahidi wa haraka wa askari huko Ozera kaskazini mashariki mwa uwanja wa ndege wa Athens. Satellites pia zinanasa moto uliokuwa ukiwaka katika eneo la viwanda katika mji wa kaskazini wa Chernihiv. Wakimbizi kutoka Kiev waonekana na shehena ya magari wakisubiri kuvuka daraja lililoharibika huko Iprimage. Haya ni matukio ya hivi punde kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Marekani imeonya kwamba vikosi vya Urusi vimezunguka miji mingi ya Ukraine na kuharibu miundombinu muhimu. Katika jiji moja kama hilo, Mariupol, kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu imeonya kwamba vifaa vimepungua. Urusi kwa upande wake imeripotiwa kusema itafungua njia za kibinadamu kati ya Ukraine na Urusi. Mazungumzo ya amani kati ya mawaziri wa mambo ya nje wa Urusi na Ukraine nchini Uturuki yalipata mafanikio kidogo, na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema haoni uwezekano mdogo kwamba mazungumzo hayo yatasababisha kusitishwa kwa mapigano huko karibu. Serikali ya Marekani na Uingereza zimeeleza tena wasiwasi kuwa huenda Urusi ikatumia silaha za kikemikali au za kibiolojia. Wataalamu wa masuala ya kiuchumi wametabiri kuwa uchumi wa Urusi utapungua hadi asilimia 15 huku vikwazo vikiendelea kuathiri. Hayo ni baadhi ya yale mengi ambayo yametokea nchini Ukraine katika mvutano kati ya Ukraine na Urusi. Sisi kama Bongo5 tunaendelea kupatia update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea nchini Ukraine katika vita yao dhidi ya Urusi, ingawa kwa sasa vita imesimama kutokana na kutangazwa kwamba wanapishwa raia waweze kuondoka nchini humo. Mimi ni Elmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Asante.